Nakwambiaje, huko kazini kutakuwa hakuendeki Maliki. Niambie huyo Fatuma anayekutumia message kwenye simu yako na kukuandikia eti my endless love, nimekumisi, ni nani?
Hiyo meseji ya Fatuma kweli, ila alikosea namba. Alikuwa anamtumia mpenzi wake, kwa bahati mbaya ikaja kwangu. Si unajua tena mambo ya mtandao. Usije kuharibu siku mpenzi wangu, tukagombana kwa vitu visivyokuwa na maana kabisa.
Kwa hiyo na wewe umelavyuka hadi ukajikuta unakosea kuandika, maana umemjibu umeandika nimekumisi pia.
He, mjumbe wangu, karibu mheshimiwa. Yaani wajumbe nyinyi ndio serikali yenyewe. Sema watu hawajui wanawachukulia poa, ila nyinyi waheshimiwa kabisa. Vipi, mbona asubuhi subuhi kuna usalama? Maana nyinyi mkigonga nyumba ya mtu basi ujue kuna majanga.
Fatuma, tungesalimiana kwanza, maana huo ndo Tanzania wenyewe.
Na kweli mjumbe wangu, yani nishachanganyikiwa. Shikamoo mjumbe, au nikusalimia kikwenu au sindile? Maana na nyinyi Waluguru mjumbe mna mambo. Kuna mzungu alienda kununua ndizi kwa Mluguru, akamuuliza how much banana? Basi Mluguru akasema hizi hazija banana, ziko dimwe dimwe.
Fatuma, hebu acha mzamza wako wa kijinga. Unajua nimekuja hapa kukupa taarifa ya wito. Unatakiwa kufika shaulini ili ujibu tuhuma zinazokukabili.
Meshaki, wewe huwezi kunipangia maamuzi. Tambua kila ninachokifanya ni kwa ustawi wako kijana wangu.
Ustawi hupi mama? Hivi ni kwa nini unang'ang'ania mimi nimuoe Shadia? Ni kwa nini hasa? Mbona Shadia ana mpenzi wake na kila mtu anafahamu kuwa wanapendana sana?
Hivi hujui kuwa Shadia ni binti na hawezi kusimamia vyema mali alizoachiwa na baba yake? Anahitaji mwanaume msomi na mwenye akili kama wewe. Hivi ni faraja kiasi gani unajisikia kuwa mmoja kati ya wanafamilia wa Mr. Fumbwe?
Mama, mimi kiukweli hata sikuelewi. Mbona baba yangu ametuachia mali nyingi? Kwa nini iwe mali za Mr. Fumbwe? Sisi tunahusiana nazo vipi?
Zinatuhusu sana tu. Siwezi kuona hela inaelea hewani nami nishindwe kuinyakua. Kimsingi nimemaliza. Umetaka, hukutaka, ili utalifanya. Ni lazima mchakato ufanyike na wewe umuoe Shadia kwa namna yoyote ile.
Tuhuma tena gani? Mjumbe, mbona mimi sina tatizo na mtu jamani? Sina kikundi cha kukopa useme nadai warejesho. Kwanza nani kanishtaki? Nataka kumjua huyo mtu kabla ya kusikiliza hiyo kesi.
Mke wa Maliki ndiyo amekushtaki kwa tuhuma za kutembea na mume wake Bwana Maliki.
Yaani mjumbe wangu, unapata tabu yote hiyo. Mimi nilijua kesi ya maana, kumbe huo upuzi. Sasa mjumbe, kwani mapenzi nayo yana kesi? Maana huyo Maliki ni baba zima na ndevu zake za juu, za kati, za chini, pembeni, kulia na kushoto. Sasa mimi nahusika vipi na kupata kesi juu yake? Sijamfunga kamba wala sijamroga. Mjumbe, hebu ongea vitu vya maana.
Ina maana we Fatuma unaona ulichokifanya ni sawa sawa. Sasa fika shaurini, hapo ndo utajua kama una kesi ya kujibu au hauna kesi. Wewe utaenda kuozea jela wewe. Hujui kama mume wa mtu ni sumu.
Mjumbe, kwanza unaonekana umechoka kweli, najua kali. Hapa nina 10,000 yako ya soda, mwenyekiti wangu wa shina. Cha msingi wewe nenda kafutilie mbali hiyo kesi.
Hata hivyo, mtu wa mashtaka naye anashindwa kujiongeza. We, kesi kubwa, kesi nzito kama hii, kweli ananipa mimi 2,000.
Nani? Mimi mwenzako naitwa Fatuma, ila wananiita Fetlicious. Unaweza kuniita Feti Mtamu. Yaani nina majina mengi, lakini jina langu maarufu wananiita J-Lo, yaani Jennifer Lopez. Umetaka hukutaka, hili utalifanya. Ni lazima mchakato ufanyike na wewe umuoe Shadia kwa namna yoyote ile.
Ni lazima nimtumie yule binti Fatuma ili kucheza na akili ya mama. Ndiyo, itabidi nimtafute haraka.
Hii mjumbe, mbona unaongea mwenyewe chini chini? Yaani nimekusikia kuhangaika kote huko asubuhi asubuhi umepewa 2,000. Mimi nishavuka huko. Sasa fuata maelekezo basi, kafute hiyo kesi. Nakupa tembo mwekundu mmoja sasa hivi, au nitakuongeza 5,000, itakuwa 15,000 mjumbe wangu.
Lakini Fatuma, hapo jua unatoa rushwa. Ila kwa hela hiyo hapo sio kufuta kesi, na jalada lenyewe naenda kuchana.